Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo ni kipindi ambacho kila timu inaendelea kujiweka sawa. Kila timu inaonyesha ubabe kwenye kuleta wachezaji wakubwa, kwenye kuleta wachezaji ambao wataleta matokeo kwa haraka zaidi, na ndicho ambacho kinaendelea kwa vilabu vingi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo utasikia huyu anakwenda huku, kesho utasikia yule anatoka huku anakwenda kule. Kwenye kipindi cha usajili hayo mambo ni lazima yawepo. Tetesi ni nyingi, taarifa ni nyingi, lakini haya makubwa ambayo yanaendelea kwenye soko la Tanzania inabidi zaidi uweze kupokea. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni kivutio zaidi kipindi hiki cha usajili ni pamoja na Luis Jose Miquissone, winga wa zamani wa klabu ya Simba. Nikujulishe tu kwamba baada ya klabu ya Simba kujaribu kumrudisha Luis Jose Miquissone kikosini humo, jambo ambalo lilishindikana kutokana na mshahara wake. Licha ya kupunguza mshahara huo, bado kwa upande wa klabu ya Simba ilishindwa. Sasa ya maana kwamba wewe ukishindwa, basi fahamu kwamba kuna mwenzako ambaye naye ananyatia kweli kweli. Sasa kushindikana huko kwa klabu ya Simba, jambo ambalo lilikuja kuwaibua tena uongozi wa klabu ya Yanga na kumfata Luis Jose Miquissone na kumuuliza, Luis Jose Miquissone, nini unahitaji? Nini ambacho huko anakupatia sisi huku tukupatie ili uweze kurejea ndani ya Tanzania? Miquissone aliwaambia viongozi wa Yanga kuwa anahitaji mshahara wa shilingi milioni 35 za Kitanzania kwa mwezi, huku rais wa klabu ya Yanga Hersi Saidi akaweza kukubali na kumwambia kwamba swala hilo niachie na tutalikamilisha hilo siku chache tu zijazo. Sasa dili hilo likiwa linaendelea huku klabu ya Yanga ikifuata taratibu kupitia klabu ya Al Ahly nchini Misri, ambayo ndiyo mmiliki wa mchezaji huyo ambaye anacheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Abia ya huko Saudi Arabia. Sasa kabla ya taarifa hiyo tu haijatoka, Haji Manara ambaye tunafahamu ni msemaji ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kwa sasa amefungiwa, tayari ameanza kuvujisha taarifa hizo, huku akiwa anathibitisha kwamba Miquissone tayari yeye na Yanga swala hilo limekwisha. Kupitia ukurasa wa Haji Manara huko Instagram ameweza tu kuposti picha ya Luis Miquissone na kuandika dada Deki. Maneno hayo ya Haji Manara yanayoashiria furaha imeonyesha kwamba dili hilo limekwisha, kwani nimeweza kujumlisha. Kama unakumbuka, Haji Manara aliwahi kumposti Stephane Aziz Ki na kweli dili hilo likaenda salama na Yanga wakaweza kumnasa Aziz Ki na kila kitu kikakamilika. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya kwa Luis Jose Miquissone ndio vile vile tena inaonekana kwamba swala limeshamalizika. Kinachosubiriwa ni utambulisho tu rasmi kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Yanga wana uhitaji wa winga mmoja na wanamtazama Luis Miquissone kwamba anaweza kuongeza jambo hasa kwenye michuano ya kimataifa.